Tunapata burudani ambayo ni zaidi ya burudani. I'm enjoying while I'm watching Yanga. Yanga of last year is more than this one of this one. This I can say is triple than anything. So what I can say, less people expect more. Less people, wananchi, will come and enjoy a lot. So let's get prepared for seeing that our team gonna go furtherwise, our team gonna go at the beyond our expectations.
Matokeo ya leo umeweza kuyashuhudia na umeweza kuangalia ubora wa Yanga. Unaiona wapi kuelekea msimu ujao?
Obvious, yani mimi sisi ni mabingwa. We have started with the Community Shield and the following now at the NBC Premier League, CRDB Federation Cup. We are going to take them. We are going to acquire them all because I'm not seeing here in Tanzania, I'm not seeing any team which can undermine us in simple calculations. I'm just putting Yanga in the level of Mamelodi Sundowns, of Al Ahly. I cannot compare Yanga with these small teams here in Tanzania. Whenever it comes, whenever Simba comes, whenever Makoro comes, whenever Azam comes, they are going to be scored on straight. We are not negotiating with them.
Azam alionekana kuwa bora zaidi dhidi ya Coastal Union, 5 waliwapiga wao, lakini mbele yenu leo hii wamedebweda kuonyesha kwamba hawajawa bora zaidi yenu. Lina waliowabeza wakasema kwamba Azam lazima leo watawaonesha ukubwa uko wapi. Unawaambia nini sasa hivi?
What I can say, don't abuse the river before you have passed it, because the crocodile gonna swallow you. It's what Faisal today was doing. He was abusing us after scoring the first goal, but unfortunately enough, I can say we have made it. Faisal, I can say tumemwaibisha. Huyo Faisal ameyataka mwenyewe. He has wanted themselves and they have come to him. So what I can say, let's expect that when he will just come like this, like chekea chekealing to Yanga, we are going to make him to not enter even in the pitch as we are Young Africans. Ila kilichoniumiza, nimelia sana. Niulize kwa nini?
Ile miuno au
Nimelia sana, nimelia sana, nimelia sana.
kwa nini
Kwa nini Boka asikii kilio changu? Mimi nimeshasema Boka nimejikupa, leo kafunga. Nimelia sana, mimi naumia.
umejikupa, yani umempa wewe Boka?
Nimejimpa mimi Boka, nimelia sana.
Umempa kitu gani Boka?
Nimejimpa mimi, nilisema kama hana mke mimi nimejimpa. Kwa hiyo sasa naumia sana nikiendelea kuona anavyo perform vizuri hapo asikii kilio changu. Boka, hear me please. If Boka does not know Kiswahili, I will just do it for English. May Boka hear my voice. I have given myself to you. Please hear me.
La Boka lilivyokuwa jitu refu lile kweli, Lina na wewe ulivyo kweli,
My Boka.
Boka, I'm dying of you. I'm dying of you, Boka. Where you are, Boka, I'm here for you. I've said nimejikupa for the first time. You have not heard me. Now is the second time I'm saying for what he has done, he has did today. So let's be stay tuned. Seeing Yanga. Do you have any question? Do you have any question?
Yanga wana wachezaji wengi. Why Boka?
Well, because I have just appreciated him from the bottom of my heart. He's doing the things which are triple than Romarisa. So there is no any way you can say I cannot neglect it.
Na goli lake la leo
It has made me, it's why I'm saying nimelia sana. I have cried a lot. Please help me. You help me to make this information reach to Boka.
Ona Prince Dube amewaadhibu matajiri wake ambao alikuwa nao awali. Alikadhalika Feisal Salum Feitoto pia amewaadhibu nyinyi. Tofauti ya Prince Dube pamoja na Faisal uliiona. Yeye aliomba msamaha, mwingine alikata miuno akasema mimi ndo mimi.
Okay.
Wachezaji wawili kwako wewe.
Naomba utengue kauli. Matajiri Tanzania nzima, yani nusu ya dunia ni Wahaya. Kwa hiyo hakuna matajiri wa Chamazi wala matajiri wa nini. There is no never say no. Kwa hiyo sasa hapo sisi tumeandamine, tumemuonyesha kwamba Dube was a great performance, was a great player and he has showed up. Kwa hiyo sasa Matajiri nuku, matajiri ni wahaya tu. Au achana nao matajiri wa Chamazi ni matapeli, watakudanganya ndugu yangu. Hawezi kusajili mchezaji anakata viuno. Sisi tunafundisha kukata viuno uwanjani? Never.
Kuomba msamaha mmefundisha.
No. Sisi tumemfundisha, naombeni nisameheni. What I was doing, I knew it. Ndo kitu ambacho ndo ujumbe alio send Prince Dube. And I hope Prince Dube does not know Kiswahili. The message he has sent Prince Dube is that please, as he is not knowing, I'm telling you my dear, you don't know. He's not knowing.
Simba umewaona tani zako mchana?
Sasa walikuwa wanacheza nini pale uwanjani?
Wamempiga mtu chuma moja.
Wana nanili ndo ile ya wa.
Umemwona striker refu kuliko goli.
Kuna vya striker warefu itakuwa we sasa. Itakuwa yo, utashangaa utakuta wanajipigia yo.
Kwa ubora walioionyesha Yanga katika mechi hizi mbili ya Simba pamoja na leo na Azam, unaiona wapi Yanga katika ligi kuu msimu huu unaoanza?
I'm telling you, Yanga it will be more than everything. I'm telling you, we are going to acquire. Dada, mbona umeishiwa maswali? Huyu ameishiwa, niulize.
Lina, kuna ile fununu ambayo inasemekana kwamba mara nyingi marefari wana tabia ya kuwabeba timu kubwa.
Niulize.
Na ndio tunaenda kuianza ligi na timu ambazo tunazo ni 16. Hivi unaona kwamba ni kweli mtaenda kuwanyanyasa ama kuwaonea hizi timu ndogo ndogo?
Timu ndogo, kuna timu ndugu yangu kwa nilivyoona, kwa nilivyomuona Pacome amewaka. Kuna timu hizi zinazokuja Fountain Gate, Pamba, sijui zimepanda daraja. Zikiletwa uwanjani zitakula 10 on straight.
Kwa hiyo mtaonea kutokana na kwamba marefari atawabeba.
Hamna. Marefari ya watu baby, there is no any referee was on our side. So what you are saying, you're just minimizing yourself. Can you just change the question? You're gonna make me upset.
Maana tukiangalia mechi ya juzi ile, Young Simba alikuwa analalamika.
Eh? There
Umeshajuza uliona, lakini mashabiki wa Simba wa Yanga wote walikuwa wanalalamika.
is no any. There is no any referee who is never, maybe they are being carried themselves, Simba, not us.
Ulikuja
Not us, as we have never been carried by any referee.
ukumbuke mlibebwa juzi hapa.
It has never happened in our life. In Yanga Sports Club, it has never happened that we have been carried.
Lina. Katika kikosi cha Simba nani ambaye amekukosha zaidi?
Hamna aliyenikosa labda wawa.
Debora.
Wa.
Debora
Wa, Debora ndo nani mdogo wangu wa nyumbani au?
Fernandez.
Yule wawa ndo amenikosa. Ni striker refu, aruki ni wa goli.
Mukwala.
Wa goli.
Ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ana goli hewa.
Performance ya leo inamaanisha nini katika kuanza kwa ligi kwenu?
I'm so softened. There is no any words. If I could be a poet, I could just write sweet words to sweet Yanga, because he has done the things which are very great. Even if someone was outside of Tanzania watching the football of today, he could have said this Yanga is the highest quality, is the highest quality in this league.
Kwenye klabu bingwa Yanga amepangwa na Vitalo na jana tumeona Vitalo wakicheza na Pamba Jiji katika Pamba FC. Kwa upande wako ulivyoona Vitalo, umeionaje dhidi ya Yanga watakaocheza?
Sasa Vitalo hawana uwanja kwanza, wametuomba sisi ndo waje wapate uwanja wetu. What are you expecting there? Tunaenda kuwafunga nje ndani.
Mtakie mtani wako kila la heri basi Simba nao.
I cannot wish for my enemy to get a Ugari. It has never happened. So let's wish them the famine, they will famine until they will drought.
Tukushukuru sana.
Okay.
Lete kwa kikombe.